Yo, kutoka 10 Plus TV na Magic FM Tanzania, Reggae Boys tuko hapa ndani, tuko area place ni Mkwepu na Samora ama vipi? Hapa ni Posta, nipo na dada hapa. Yeye nafikiri ndio mhusika mkuu wa Velora ama vipi? So place ni poa, anatuambia majina yake, lakini pia hii place wanauza vitu gani vinapatikana hapa. Mambo, karibu.
Safi. Asante. Kwa majina naitwa Lida. Nakuhusu wewe kwa mimi. Kwa majina naitwa Lida.
Yes.
Ni mkurugenzi wa hapa Lida, Lida Mnyasa.
Leader. Oh, okay.
Yes, ni mkurugenzi wa hapa Velora Juice.
Yeah.
Yes, karibuni sana.
Tunashukuru tumefika hapa.
Yeah.
First time ilikuwa mmetupokea vizuri, tukapata. Mi napendaga juice, nilioda juice hapa, nilivyoionja nikasema I say hii place nitakuja tena. Leo tumekuja tena hapa, niko na kameramani wangu hapo Mr.
Okay.
Otep au teacher. Kwa mtu ambaye ni mgeni na of course mazingira ya hapa ya juu, unaweza kumwelekeza vipi ili afike hapa?
Hapa ni rahisi na kunafikika. Tunapatikana Posta, ni mtaa wa Samora na Mkwepu. Ukishaingia tu mtaa wa Mkwepu utaliona bango la Velora Juice. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, karibuni sana Velora. Tunatoa huduma za juice, juice zetu ni fresh na ni nzuri. Kwa hiyo karibuni sana.
E bana, hapa pia nasikia upepo mwingi anatoka bahari, iko tu hapo, haiko mbali.
Tuko karibu na bahari. Yes.
Tunashukuru. Hapa mnafungua saa ngapi?
Tunafungua kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku tunakuwa wazi.
Na ni siku zote za wiki?
Ni Jumatatu mpaka Jumamosi.
Okay, Jumapili mnafunga.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa tuambie kwa mtu ambaye anapenda juice kama mimi hapa, juice zipi yani ambazo mko nazo kwa majina pia tutajia hata kadhaa ambazo uko nazo.
Ambazo tuko nazo. Sasa kwa upande wa juice inategemeana na nini mtu anapenda. Kuna baadhi ya matunda kuna mtu na hapendi, kuna matunda mtu mwingine anapenda, lakini tuna menu ambayo ina baadhi ya matunda. Kwa hiyo unaweza kuniambia unahitaji matunda gani au ukapitia menu yetu. Lakini ukiachana na hiyo pia tunazo juice ambazo naweza kuzitaja kama tatu.
Yes.
Tuna juice kwa ajili ya protein kwa watu ambao wako kwenye diet, lakini tuna juice sasa ninaweza kuita protein, sio juice, sijajua niweke ni kwa jina gani, lakini ni protein ambayo ya diet inasimama kama meal replacement ambayo mtu anaweza kuinywa mbadala wa chakula kwa wale watu ambao kwenye diet. Lakini pia tuna ya mass gainer na yenyewe ni protein kwa wale watu ambao wako gym kwa ajili ya kuongeza body, najua yes. Kwa tuko nazo hizo na kuimarisha misuli pia hivyo.
Wow.
Lakini ukiachana na hiyo tuna juice dawa. Hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili ya watu ambao wako maofisini. Unajua kwa hapa tumezungukwa sana na maofisi.
Yeah, ni kweli.
Posta imezungukwa sana na watu ambao wako maofisini. Kuna watu unakuta wanafanya kazi, uchovu. Kwa hiyo tuna juice dawa ambayo inaweza kumfanya mtu awe refreshed, ajisikie vizuri hata kama akiwa anafanya kazi zake. Ya, mambo yakaenda vizuri namna hiyo. Yeah.
Nimeambiwa pia hapa kuna cocktail.
Yes.
Aha.
Tuna cocktail kwa wale watu ambao wanahitaji ku refresh.
Yeah.
Yeah, tuna zinapatikana pia.
Okay. Nataka utupitishe hapa, maana hili ni eneo muhimu sana. Naona wakemia wako hapo ndani.
Yeah.
Namuona Janet mkemia na anachanganya mambo.
Yeah. Yeah.
Tufahamishe matunda yanaitwaje hapo ndani. Unaweza ukapita tu, mimi nitakuwa upande huu.
Matunda ambayo tuko nayo, yes, matunda ambayo tuko nayo nadhani kila mtu anatambua na ni matunda ambayo Watanzania wengi ambao tunayatumia.
Tuanze hapo.
Tuna chungwa, nadhani kila mtu anajua machungwa, tuna parachichi, tuna tango, kuna stafeli, kuna nini zile zinaitwa, kuna tikiti, tuna nanasi.
Yeah.
Lakini nilipokuwa naongelea upande wa diet na kwa wale watu ambao wanahitaji protein, tuna hizi vitu hapa ambao tuna hii diet fuel ambayo ni mahususi kwa watu ambao wako kwa wanahitaji ku lose weight, lakini tuna hii hapa, hii kwa ajili ya mass gaining, kwa ajili ya watu wa gym inapatikana pia.
Oh. Okay.
Ya, kwa hiyo tuna matunda tofauti tofauti, inategemeana na preferences za mteja anahitaji nini, unapata unachokihitaji kutoka Velora Juice.
Wow, super kabisa.
Yeah.
Mpo kwenye social media?
Yes, tunapatikana Instagram kwa Velora Juice Co. Kwa ukisearch Velora Juice Co unatupata. Na karibuni sana.
Mi na marafiki zangu including cameraman wangu hapa. Yeye anapenda juice lakini huwa hataki kuweka sukari. Hiyo huduma ipo?
Ipo kabisa. Juice zetu sisi ni fresh. Sio kwamba unaikuta imetengenezwa unapewa, hapana. Ni kutokana na oda na nini mteja anahitaji. Kuna watu wanahitaji sukari, kuna ambao hawatumii sukari, kuna wengine wanatumia asali. Kwa hiyo inategemeana na mteja anahitaji nini. Tunatengeneza, ndio.
Wow.
Ndio.
Wow, super. Snacks?
Upande wa snacks kwa sasa hivi bado hatujaanza kutoa huduma ya snacks. Lakini soon tutaweka, itakuwepo kwa sababu wateja wengi wanaulizia kwamba napata juice vipi, naweza kupata snacks pembeni na nini. Hilo pia tumelipokea na tunalifanyia kazi.
Bana, wapenda vitu vitamu, wapenda juice. Najua bana chakula ni dawa. Kama ulivyosikia mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kuna tangawizi hapo ndani, kuna mapera, sio maparachichi, najua kokumba, watermelon, nani vitu vingi. So place ni hapa Velora na mtani Mkweku na Samora. Posta wanafungua kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 kamili usiku, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. E bana, karibu sana. Naomba wakaribishe watu.
Yes, tunawakaribisha sana. Tuna sehemu ni nzuri sana, ina upepo mzuri, unaweza ukafika uka have fun. Una issue zako unahitaji kufanya kwenye kompyuta, unahitaji sehemu yenye utulivu, then Velora is your place to be. Karibu sana, tunapatikana Posta, Sawa Samora pamoja na Mkwepu.
Bana, nilichokipenda hapa cha mwisho, yani sehemu imetulia. Yaani una refresh vizuri, kuna cable za umeme hapo, unachaji simu yako, unachezea simu yako, yani place iko amazing, yani place ni poa. Kama unavyoona upepo ni mwingi, so karibuni guys, place ni hapa ndani hivi, wacheki kwenye handle zao kwenye Instagram na TikTok utawapata, ama vipi?
Yeah.
So ilikuwa poa sana kuwa hapa na my brother Mr. Ote behind the camera. Until next time. Sisi tuko hapa bado mpaka tupo hapa kila siku of course, Monday to Saturday. Karibuni sana. Peace. Itakuwa tamu hiyo.